Kikosi kina utayari wa kiasi gani kuelekea kunako mchezo wa robo fainali, nusu fainali na hata fainali kama ikifanikiwa kufuzu?
Performance nzuri ya Taifa Stars ukilinganisha na mataifa mengine yote ambayo yameshiriki CHAN, unaiona kabisa Taifa Stars ni timu ambayo imejiandaa kiushindani na sio kushiriki tu, kiushindani. Kwa hiyo matarajio yetu sisi kama Watanzania na mashabiki wa mpira kwenda robo fainali ilikuwa ni jambo la muda, lakini pia tunahitaji kufuzu pia kutoka robo fainali kwenda nusu fainali.
Na ukiangalia kikosi chini ya mzawa Hemedi Suleiman Morocco pamoja na wasaidizi wake Mgunda sambamba na Julio, wanatoa unahisi nguvu yao ni ya kiasi gani kushawishi kikosi au umoja uliopo unasaidia kikosi kufanya vizuri katika mashindano haya?
Kwanza niwapongeze, ni makocha ambao wameungana kwa pamoja, na kikubwa zaidi kwamba wanakuwa wanasikilizana na wanashirikiana kwa pamoja kuwajenga vijana kuwa na performance nzuri zaidi kuelekea michezo hii ya CHAN. Lakini ushauri wangu mimi kwamba wasiridhike na hali ya matokeo ambayo wanayoyapata kwenye hatua ya makundi. Kikubwa zaidi waangalie sehemu ambazo zinaluzi kwa baadhi ya wachezaji, hasa eneo la namba 6. Kagoma anapaswa kuwa na msaidizi wa kumsaidia. Kuna kijana pale ya Yahya Zaidi ambayo Azam alipaswa kuitwa kwa kipindi hiki kuja kuongeza nguvu katika eneo la namba 6. Vijana wajengwe kwenye misingi ya kimpira na hasa kwamba waaminiwe kuwa wanaweza kama wachezaji wengine, kwa sababu leo hii tunamuona Kagoma ni kama tegemezi kwa sasa hivi, lakini kabla ya Kagoma tulikuwa tunawatarajia zaidi ya akina Faisali huko nyuma, walianza kucheza kwenye hizo namba, lakini haitoshi. Faisali amekuwa na performance nzuri zaidi, amesogea mpaka eneo la namba 10, unaweza kumwamini. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba vijana waaminiwe na wajengwe zaidi kwenye soka, watafanya vizuri.